Mpendwa msikilizaji, karibu tena katika mfululizo wetu mzuri wa masomo ambayo tunayatoa katika kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho. Uko na mwasilishaji wako Mchungaji Samuel Mhololo, na kama utakutana na swali mahali fulani, tafadhali tuwasiliane kwa namba hii 0658 105 250. Na leo tunaangalia kipengele kingine cha muhimu. Mjumbe wa Mungu Ellen White katika kitabu hiki cha Matukio ya Siku za Mwisho anaandika, anasema kwamba niliona miali mikubwa ya moto ikiangukia miongoni mwa majumba mazuri na kusababisha uharibifu wa haraka wa makao hayo. Nikamsikia mtu mmoja akisema, tulijua kuwa hukumu za Mungu zilikuwa zinaijia dunia, lakini hatukujua kama itakuwa haraka hivyo. Wengine kwa sauti zenye maumivu makali wakasema, mlijua, kwa nini basi hamkutuambia? Sisi hatukujua. Mpendwa msikilizaji, adui amefanya kazi na bado anaendelea kutenda kazi. Tunaelekea katika kipindi ambacho utendaji kazi wa Ibilisi utaongezeka. Ameshuka chini akiwa na uwezo mkubwa na Roho wa Mungu anaondolewa taratibu duniani. Tutashuhudia mambo makubwa sana. Wakati umefika sasa ambapo tutaweza kuwa juu ya uso wa dunia kwa kitambo tu, na kwa kitambo kingine dunia inaweza kuinuka na kung'oka chini ya miguu yetu. Matetemeko ya ardhi yatatokea wakati yasipotarajiwa kabisa. Katika moto, katika mafuriko, katika matetemeko ya ardhi, katika ghadhabu ya vilindi vikuu vya bahari, katika majanga makubwa baharini na nchi kavu. Onyo linatolewa kuwa Roho wa Mungu hataendelea kushindana na wanadamu daima. Kabla mwana wa Adamu hajaonekana katika mawingu ya mbinguni, kila kitu cha asili kitasukwasukwa. Radi kutoka mbinguni ikiungana na moto duniani itasababisha milima kuwaka kama tanuru na kumwaga nje mafuriko yao ya tope la moto juu ya vijiji na miji. Mabonge makubwa ya miamba iliyoyeyuka na kutupwa majini kwa msukosuko wa vitu vilivyomo ardhini yatasababisha maji kuchemka na hivyo kurusha juu miamba na udongo. Kutakuwa na matetemeko makubwa mno na maangamizo makubwa ya maisha ya wanadamu. Pendwa msikilizaji, Shetani anatenda kazi katika anga hewa. Anatia sumu katika hewa, nasi hapa tunamtegemea Mungu kwa ajili ya maisha yetu, maisha yetu ya sasa na maisha ya milele. Nasi tukiwa katika nafasi tuliomo sasa, tunahitaji kuamka kabisa. Tunahitaji kujitoa kikamilifu. Tunahitaji kuongoka kabisa. Tunahitaji kujikabidhi kikamilifu kwa Mungu. Lakini bahati mbaya, mpendwa msikilizaji, bahati mbaya sana, tunaonekana kukaa kana kwamba tumepooza. Mungu wa mbinguni, hebu atuamshe. Mungu hajazuia nguvu za giza kuendeleza kazi yake ya kufisha, ya kuchafua hewa, ambayo ni mojawapo ya vyanzo vya uhai na lishe. Anatumia sumu ya kufisha ili kukatisha maisha ya viumbe wengi. Sio tu kwamba uhai wa mimea unaathiriwa, bali pia binadamu anateseka kutokana na magonjwa mbalimbali. Vitu hivi ni matokeo ya matone yatokanayo na vitasa vya ghadhabu ya Mungu yanayonyunyiziwa duniani, navyo ni udhihirisho hafifu wa kile kitakachotokea muda mfupi ujao. Hili ni tangazo ya kwamba tunahitaji kuamka. Njaa zitaongezeka, magonjwa ya mlipuko yatafagilia mbali maelfu, hatari zinazosababishwa na nguvu kutoka nje na utendaji wa kishetani kutoka ndani zipo pote kutuzunguka, lakini nguvu za Mungu zinatenda kazi hata sasa. Mjumbe wa Mungu anasema, nimeonyeshwa kuwa Roho wa Bwana anaondolewa duniani. Nguvu za Mungu zinazotuhifadhi muda sio mrefu zitazuiwa kwa wale wote wanaoendelea kutojali amri zake. Taarifa za biashara za utapeli, mauaji, uhalifu wa kila namna zinatujia kila siku. Uovu unaendelea kuwa jambo la kawaida kiasi kwamba haushtui tena hisia za watu kama ilivyokuwa hapo awali. Mpendwa msikilizaji wangu, kwa nini usimchague Bwana kuwa mwokozi wa maisha yako? Kwa nini usiyatoe maisha yako kwa Bwana kikamilifu? Kwa nini usijisalimishe kila kitu ambacho kinakuzuia ukakiacha, ili Bwana anapokuja uwe sehemu ya maelfu kwa mamilioni watakaookolewa? Bwana akusaidie.